Mungu wa mbingu na dunia, ambaye rehema zake hufunika viumbe vyake, rehemu bara la Afrika, rehemu jamii ya Afrika kwa kutuletea ukombozi wako wa kweli. Wewe pekee ndiyo tumaini letu la Afrika. Amina. Ujumbe huu ni wa Yesu kupitia mtumishi Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Ghana, uliochapishwa tarehe 24 Oktoba mwaka 2022 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Mtumishi alianza kwa kusema, habari ndugu na dada na familia ya Heartdwellers. Mmoja wa makasisi wetu alituma maombi kwa ajili ya nchi ya Burkina Faso kwamba kulikuwa na mapinduzi. Mapinduzi ni unyakuzi wa ghafla, vurugu na unyakuzi wa mamlaka kutoka kwa serikali. Nilidhani alikuwa akishughulikia kile kilichotokea miezi michache iliyopita. Hata hivyo, asubuhi ya leo, kwa sababu isiyoeleweka, niliamua kulitazama na nikagundua kuwa hii lilikuwa limetokea tena siku chache zilizopita. Taifa hili lilikuwa na mapinduzi miezi 8 tu kabla na sasa yamefanyika mengine. Moyo wangu ulipasuka kwa sababu najua kuna mambo mazuri yanatokea katika mapinduzi, lakini pia mauaji ya kutisha, mauaji na usumbufu katika jamii kwa ujumla na kusababisha kukosekana kwa utulivu. Kwa hivyo nilitazama mtandaoni na nikapata makala kutoka Al Jazeera News iliyosomeka. Mnamo Septemba tarehe 30, kiongozi wa jeshi la Burkina Faso Rais Paul Henri Damiba aliondolewa madarakani katika mapinduzi ya pili ya nchi hiyo ndani ya mwaka mmoja, huku kapteni wa jeshi Ibrahim Traore akichukua mamlaka kuivunja serikali ya mpito na kusimamisha katiba. Traore mwenye umri wa miaka 34 alisema Ijumaa jioni kwamba kundi la maafisa waliamua kumwondoa Damiba kutokana na kutokuwa na uwezo wa kukabiliana na uasi wa watu wenye silaha nchini ambao umezidi kuwa mbaya katika kipindi cha miezi 9. Tangu mwaka wa 2015, Burkina Faso imekumbwa na wimbi la machafuko yanayoongezeka kutokana na mapiganaji waasi wanaoshirikiana na kundi la Al-Qaeda na ISIS na kuua maelfu ya watu na zaidi milioni 2 kuyahama makazi yao. Jumuiya ya Kiuchumi ya Kanda ya Afrika Magharibi ECOWAS ilisimamisha Burkina Faso kutoka kwa shirika hilo ambalo Ghana inaongoza, ikitaka serikali inayoongozwa na Damiba kufanya uchaguzi haraka iwezekanavyo. Baada ya meza ya Bwana, nilianza kufikiria mataifa ya Afrika. Yesu alianza, maombi ya mzigo yatashinda kwa ajili ya taifa lako na ulimwengu, mpendwa wangu. Wengi wanateseka sana, sio wewe tu na mume wako mpendwa. Sadaka nyingi sana na sala zinahitajika ili huruma yangu ishinde hukumu zinazokuja juu ya ulimwengu mzima. Nataka uyachukue mataifa ya Afrika moyoni mwako. Burkina Faso na Mali zilikuwa mwanzo wa mapinduzi mengi ambayo yatafanyika Afrika Magharibi. Togo na Cote d'Ivoire ambayo ni Ivory Coast itafuata hivi karibuni, lakini Ghana itasimama kwa sababu wewe na wengine wengi mnaendelea kuomba. Lakini iko ukingoni mwa mambo mengi kwa sababu ya ukosefu mkubwa wa adili ambao umekita mizizi katika utamaduni na watu wake tangu vizazi vilivyopita. Ibada ya sanamu, upagani unaoingia ndani kabisa katika damu ya watu wengi. Ninainua mabaki katika taifa hili ambao watanijua mimi kweli kama wanavyojulikana. Nitatikisa mafundisho ya mwanadamu na injili hii ya ufanisi ambayo imeingia nchini kutoka kwa makanisa ya magharibi na kusababisha wengi kudharau umaskini na kuuona kama laana badala ya baraka. Ndiyo maana nitasababisha wewe na Derek kuondoka katika umaskini wa hiari ili kuonyesha matajiri wengi, wasomi wengi na watu wengi wa tabaka la kati wanaojiita kwa jina langu jinsi ya kuishi kweli. Maisha ya urahisi, kuishi kwa hitaji tupu na kutoa kwa wengine, kuishi kwa ajili ya wengine. Na hilo ndilo nitaanza kukufundisha mawili sasa. Wapendwa wangu, hasa mapadri wa Heartdwellers, nataka muanze kuyaweka mataifa ya Afrika ndani kabisa ya mioyo yenu. Ombea bara hili ambalo limeharibiwa na uporaji, ufisadi, umwagaji damu na kuvuliwa utu wa heshima yake yote, kwa sababu wanadamu anafaa kuteka mfumo wa kutupwa kati ya jamii na tabaka. Pia ina mengi ya kufanya na siku za Nuhu. Baada ya watoto wa Nuhu kuondoka, wanadamu walienea kote na mafundisho yangu ya imani kama Mungu mmoja wa kweli yalizikwa baada ya tamaa ya mwanadamu ya raha, pesa na heshima badala yake. Basi wakajisalimisha chini ya pepo wachafu watawalao mahali pakavu na nchi, kama watu walivyojitia katika udanganyifu na anasa badala yake. Sasa hii ni hatua ya mabadiliko kwa wote ulimwenguni, kwani mtikisiko unakuja na tayari uko hapa. Usifadhaike kwa kile unachokiona au kisikia. Nyingi za hukumu hizi lazima zifanyike ili kuitakasa nchi na watu. Lakini kama mkiomba rehema yangu, itapunguza na itapunguza mengi aliyopanga Shetani. Afrika ni bara langu la chaguo. Kuna wengi wanaonililia mchana na usiku. Wengi sana wanaonishukuru mimi mchana na usiku kwa kidogo walichopokea. Wengi sana ambao wametoa maisha yao kwa ajili ya Injili. Je, hawatapata haki? Sasa ni wakati. Omba, ombea kwa bidii mataifa ya Afrika na makanisa ili wasimame na wasipoteze vinara vyao vya taa mbele yangu. Ombea watoto na mateso ili wafarijiwe. Ombea viongozi wa mataifa ili watembee kwa usadikisho na usikivu kwa uongozi wangu, na wale ambao wamechukua mamlaka kimakosa waondolewe na watu wajisalimishe kwangu kwa moyo wote na njia zao. Ombeni kwa ajili ya mambo haya, bibi harusi wangu wapendwa, na makuhani, toeni meza ya Bwana wenu kwa ajili hii. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu. Kwa hivyo, wacha nikupe historia kidogo.
Taifa linapokuwa na mapinduzi kama vile kuna ulemavu wa kisiasa, huwa kuna fursa fulani za kulijenga upya taifa au kuliingiza katika mtafaruku. Kwa mfano, unapochukua mataifa ambayo yalikuwa chini ya utawala wa Wafaransa, Frankofoni katika Afrika Magharibi, ambayo walitawaliwa na Wafaransa, ingawa kwenye karatasi ni nchi huru, ambayo ni Burkina Faso, Ivory Coast na baadhi ya mataifa mengine, hayako huru kabisa, kwani rasilimali zao nyingi zinatawaliwa kwa kiasi kikubwa na wakoloni wao, ambayo kwa kiasi kikubwa ni Ufaransa. Na sheria zinawekwa ili kuipendelea Ufaransa kuliko nchi hiyo, kama vile rasilimali za taifa, mifumo ya elimu, dawa, udhibiti, hayo yote katika nchi za Kiafrika. Kwa hiyo, serikali katika nchi hiyo inafunzwa kuwa watumishi wazuri wa mabwana zao wakoloni. Kwa hiyo mapinduzi yanapotokea, jambo la kwanza analofanya kiongozi huyo wa wanamgambo ni kulikata taifa kutoka kwa mabwana wa kikoloni, jambo ambalo linatoa mamlaka, rasilimali na udhibiti wote kwa nchi ya Kiafrika, jambo ambalo ni jema kama kiongozi sio fisadi. Basi tafadhali yainue mataifa ya Afrika kwa maombi. Na ninataka tu kushiriki nawe chapisho ambalo Derek alishiriki nami kuhusu mapinduzi yaliyotokea Mali na Kanali Assimi Goita. Hapa hii ndiyo inasema. Kwa hivyo inakuonyesha ni kiasi gani Ufaransa ilidhibiti Mali, ambalo halikuwa jambo zuri kwa sababu Afrika tunahitaji kuwa huru ili taifa na watu wajitegemee na warejee katika taifa hilo dhidi ya kila mtu anayekuja Afrika na kuing'ang'ania rasilimali zake zote. Na ndiyo maana ndivyo ilivyo. Kwa hivyo, hivi ndiyo vile hiyo chapisho inasema. Kanali Assimi Goita, kiongozi mpya wa Mali mwenye umri wa miaka 36, agairi mikataba 8 kati ya 11 ya siri na Ufaransa. Akiba ya kitaifa ya fedha kuchukuliwa wakati wowote bila makubaliano umeghairiwa. Haki ya upendeleo kwa Wafaransa juu ya malighafi yoyote au mali asili iliyogunduliwa nchini imeghairiwa. Kipaumbele cha maslahi ya Ufaransa kwa makampuni na mawasiliano ya umma na wachuuzi wa umma kimeghairiwa. Haki za kipekee za kutoa zana za kijeshi na kutoa mafunzo kwa maafisa wa kijeshi wa wakoloni. Haki ya Ufaransa kutuma wanajeshi na kuingilia kijeshi nchini humo ili kutetea maslahi yake imefutwa. Wajibu wa kutuma kwa Ufaransa ukaguzi wa kila mwaka na kuripoti hali ya hifadhi umeghairiwa. Achana na miungano yote ya kijeshi na nchi nyingine isipokuwa ruhusa ya Ufaransa imeghairiwa. Wajibu wa kushirikiana na Ufaransa iwapo kutatokea mgogoro wa vita vya kidunia umeghairiwa. Kwa hivyo, unaona wote hapa kwamba Ufaransa ilikuwa na nia kubwa kwa taifa hili na ilikuwa kweli kuongoza na kudhibiti taifa kwa njia nyingi mbalimbali. Na wakati mapinduzi yalipofanyika, jeshi lilikata hilo Ili Ufaransa isidhibiti tena taifa la Mali. Na hivyo ndivyo inavyotokea mara nyingi katika mapinduzi, ambayo inaweza kuwa jambo zuri kama nilivyotaja, kwa sababu ni wakati, naamini, kwa Afrika kusimama yenyewe. Itafanya hivyo kupitia kwa Bwana Yesu Kristo. Injili inaenezwa na kupitia maombi yetu kwamba viongozi hawatatembea katika ufisadi na ukosefu wa uaminifu na upotoshaji, kwa sababu kuna mengi ya hayo katika Afrika, mengi ya hayo. Kwa hiyo, asanteni sana. Tafadhali yainue mataifa yote ya Afrika kwa maombi.